Good morning mtu wa nguvu, mtazamaji wa AyoTV na mfuatiliaji wa millardayo.com kokote uliko, habari za asubuhi kokote ambako unaifuatilia AyoTV sasa hivi. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 18 Julai 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo, nikupitishe kwenye magazeti ya leo tujue kitu gani kimeandikwa kwenye magazeti ya leo ya kitaifa, kuanzia hard news, michezo mpaka udaku. Mimi ni David King na kupitisha kwenye magazeti ya leo. Headlines za leo kwenye magazeti of course zinatofautiana, lakini lengo la magazeti ya leo nafikiri ni kufikisha ujumbe mmoja kuhusiana na taarifa za vyama vya upinzani ambazo zimekuwa zikichukua headlines kuanzia wiki iliyopita baada ya viongozi kadhaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukamatwa, lakini pia kuwepo kwa taarifa zinazohusiana na masuala ya wanaotaka rais aendelee kuwepo madarakani ambazo zimekuwa zikiwepo kupitia mitandao ya kijamii na nini. Chadema wametoa tamko lao kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea nchini. Pia gazeti Mwananchi ukurasa mbele limeandika Chadema yatoa tamko zito, itaka jumuiya ya kimataifa kunyima Tanzania misaada ya kiuchumi, ni kutokana na madai ya kuminywa kwa demokrasia nchini na kamata kamata ya viongozi wa upinzani. Tanzania yanyoshewa kidole uchaguzi mkuu nchini Kenya, lakini pia waziri aelezea athari za wanaokwepa JKT. Njombe sekondari yalalama kushika mkia kidato cha sita, watoto wanne wafia ndani ya gari Zanzibar kule. CCM wamchagua profesa wa UDOM kuwania umea Dodoma, lakini pia ratiba ya ligi kuu Tanzania bara 2017 2018 ipo kwenye ukurasa wa 32 gazeti hili Mwananchi. Tunamsubiri Lowassa ulingoni uchaguzi 2020, CCM wametoa tamko hilo. Sekta binafsi watilia shaka uhusiano wa Tanzania na China. Moja kwa moja tukipitia taarifa inayohusu Chadema kutoa tamko zito, taarifa inasema siku moja baada ya kuachiwa kwa dhamana kwa viongozi wake, Chadema imetaka jumuiya ya kimataifa kuacha kuifadhili Tanzania ikidai kwamba kuna ukiukaji mkubwa wa demokrasia na haki za binadamu. Tamko hilo lilitolewa na mwanasheria wa Chadema Tundu Lissu alipozungumza na waandishi wa habari jana kuhusu kuendelea kukamatwa kwa viongozi wa chama hicho akiwemo Dr. Vincent Mashinji ambaye ni katibu mkuu aliyekamatwa Jumamosi akiwa Mbamba Bay wilayani Nyasa. Wengine waliokamatwa ni Cecil Mwambe ambaye pia ni mwenyekiti wa kanda ya Kusini na mbunge wa Ndanda Philbert Ngatunga, katibu wa kanda, na Manawa Samuda ofisi ya operesheni na mafunzo. Pamoja nao pia ni Zubeda Sakuru, mbunge wa viti maalum Ruvuma, Asia Mohamed afisa wa kanda, Ireneus Ngwatura, huyu ni mwenyekiti wa mkoa wa Ruvuma, Delphine Ngaiza katibu wa mkoa wa Ruvuma, Cuthbert Ngwata mwenyekiti wa wilaya ya Nyasa na Charles Makunguru katibu wa uenezi wa wilaya ya Nyasa. Ikiwa ni siku chache baada ya viongozi na wanachama 51 kukamatwa Julai 8 wakiwa kwenye kikao cha ndani wilayani Chato mkoani Geita. Vitendo hivyo vilifanya pia Chadema itoe tamko zito jana. Nikimnukuu anasema nchi zinazoipa fedha uongozi au zinazoupa uongozi wa Rais Magufuli ufadhili hazina budi kuacha, alisema Lissu akitoa mfano wa jinsi Afrika Kusini ilivyotengwa wakati wa siasa za ubaguzi. Hawatakiwi kupewa fedha ambazo zinakandamiza Tanzania ambazo zitauza pia demokrasia. Lissu ambaye pia anajulikana kwa kutumia maneno mazito alitoa mifano mingi aliyodai inaonesha kukandamizwa kwa demokrasia. Wao wanafanya mikutano ambayo sisi tumezuia, wanafanya mikutano ya ndani ambayo sisi tumezuia, alisema Lissu ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki. Taarifa zaidi unaweza kuzipata kupitia gazeti hili Mwananchi. Kwenye ukurasa wa pili taarifa inasema sekta binafsi watilia shaka uhusiano wa Tanzania na China. Taarifa inasema taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF imesema kuzorota kwa uhusiano wa serikali ya Tanzania na China kumeathiri sekta binafsi. TPSF ilisema hayo jana katika mkutano ulioandaliwa na taasisi ya utafiti wa uchumi wa masuala ya kijamii ESRF uliokutanisha Tanzania na wa China kujadili changamoto na fursa zilizopo nchini. TPSF pia imesema licha ya jitihada za sekta binafsi kukuza uhusiano na wenzao wa China, serikali imekuwa ikijivuta, jambo ambalo linakwamisha maendeleo ya kiuchumi kutokana na kukosa miradi mikubwa. Mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye alisema kwenye mkutano huo wa sita wa mwaka wa ESRF ambao mwaka huu umewakutanisha wadau wa uchumi na biashara kujadili namna ya kuboresha uhusiano uliopo. Marais wetu wanapaswa kukutana na kwa taarifa tulizonazo, Rais John Magufuli amealikwa mara mbili lakini hajaenda hata mara moja. Wa China wanathamini sana wanapokutana na kiongozi wa juu, alisema Simbeye. Tangu Rais Magufuli alipoingia madarakani mwishoni mwa mwaka 2015 hajatoka nje ya Afrika, jambo ambalo Simbeye amesema haliko sawa na kupendekeza China.
Na aliko sawa na kupendekeza China ni miongoni mwa nchi alizotakiwa kuzipa kipaumbele, ni taifa linalowekeza zaidi kwa sasa. Hata hivyo, serikali ilitoa hoja mbili kufafanua madai hayo. Ilisema muda ukifika rais atatoka, lakini pia ikatoa angalizo la aina ya uhusiano unaohitajika baina ya nchi hizo kwa kizazi cha sasa na kijacho. Kwa taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma. Tanzania yanyoshewa kidole uchaguzi Kenya, taarifa katika ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Wakati uchaguzi mkuu wa Kenya ukikaribia, kampeni zikipamba moto na wanasiasa nchini kuonekana kuwa sehemu ya mchakato huo, muungano wa NASA unadaiwa kuwa na mpango wa kuanzisha kituo cha kujumlisha matokeo nchini. Hata hivyo, serikali imekanusha madai hayo ikisisitiza kwamba haiwezi kuruhusu chama chochote kutoka Kenya kuja kuanzisha kituo cha kujumlisha matokeo kwa sababu kufanya hivyo ni kuingilia mambo ya nchi hiyo ya jirani. Uchaguzi huo pia unatarajiwa kufanyika Agosti 8 na wagombea wanaochuana vikali ni Rais Uhuru Kenyatta anayetetea nafasi hiyo kupitia chama cha Jubilee na Raila Odinga anayewakilisha muungano wa NASA ambao unaunganisha vyama vya kisiasa. Gazeti la Daily Nation la Kenya liliripoti jana kwamba Juni mwaka huu NASA ilitangaza kwamba itaanzisha vituo vitatu maalum kwa ajili ya kujumuisha kura zake katika nchi za Kenya, Ujerumani na Tanzania. Gazeti hilo pia lilibainisha kwamba serikali ya Tanzania iliridhia mpango huo wa NASA na kwamba kituo hicho kitawekwa huko Kigamboni, lakini pia limeeleza kwamba Odinga alikuja Tanzania Mei kwa ajili ya maandalizi. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa Dr. Augustine Mahiga alisema amesikia maneno hayo, lakini hakuna chama cha siasa cha Kenya kilichoomba kuanzisha kituo cha kujumlishia matokeo yake na kwamba serikali haiwezi kukubali jambo hilo lifanyike. Kwa hiyo taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi ukurasa 3. Watoto wanne wafia ndani ya gari Zanzibar, taarifa ikisema simanzi na maswali yameibuka baada ya watoto wanne kukutwa wakiwa wamekufa ndani ya gari lililokuwa limeegeshwa eneo la Jang'ombe mkoa wa mjini Unguja kule. Watoto hao wote walio chini ya umri usiozidi miaka 2.5 walipotea nyumbani kwao tangu Jumapili asubuhi na hawakuonekana tena hadi jioni walipokutwa kwenye gari hilo jekundu wakiwa wameshafariki dunia. Watoto hao ni Haitam Mustafa Abakari mwenye umri wa miaka 2, Muslim Hamza Bakari miaka 2, Dogo Mohamed Malali miaka 2 na miezi 6 na Munawara Ahmedi Hamisi mwenye umri wa miaka 2 na miezi 6. Watoto hao ambao walikuwa wakiishi Jang'ombe mjini Unguja walizikwa jana makaburi ya Mwanakwerekwe. Maswali yaliibuka ni namna gani waliingia ndani ya gari, kama milango ilikuwa wazi au imefungwa, na iwapo hakukuwa na mtu yeyote wakati watoto hao wakiingia ndani ya gari hilo. Kamanda wa polisi mkoa mjini Unguja Hassan Nasiri alisema watoto hao walikutwa ndani ya gari aina ya Toyota Vitz. Amina Mohamed ambaye pia ni mzazi wa marehemu Haitam alikuwa akijiuliza maswali kuhusiana na vifo alipohojiwa na Mwananchi. Gazeti hili liko na taarifa zote hizo, unaweza kuendelea kuzisoma kwenye gazeti hili Mwananchi. TRA yamkana Ngeleja ESCROW, taarifa iko katika ukurasa wa pili. Watoto wanne wafariki joto wakicheza garini. Lakini pia korti ya mnukia Edward Lowassa, Malinzi apigwa kalenda kortini. Serikali kuanza kulipa madeni, walokole wafa maji ubatizo mtoni, Niyonzima Okwi kuitajirisha. Taarifa katika ukurasa wa 32. Taarifa ambayo iko katika ukurasa wa pili gazeti hili Nipashe inasema mamlaka ya mapato TRA imesema haizitambui zaidi ya shilingi milioni 40 zilizoingizwa kwenye akaunti yake wiki moja iliyopita na William Ngeleja. Waziri wa nishati na madini wa zamani Ngeleja ni mmoja kati ya watu waliopokea mgao wa fedha zinazodaiwa kuwa ni zao la kashfa ya Tegeta ESCROW, lakini akatangaza kuzirejesha kwa TRA Jumatatu iliyopita. Februari 2014, Ngeleja ambaye pia kwa sasa ni mbunge wa Sengerema CCM aligawa shilingi milioni 40.4 na mfanyabiashara maarufu James Rugemalira ambaye mwanzoni mwa mwezi alifikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya kugushi na utakatishaji fedha. Hata hivyo, wakati Ngeleja akithibitisha kwa risiti mbele ya waandishi wa habari kuziingiza fedha hizo katika akaunti ya TRA, mamlaka hiyo imesema haizitambui. TRA imesema haina mpango wowote wa kufuatilia fedha hizo kwa sababu shughuli yake ni ya kukusanya kodi. Akizungumza na Nipashe mwishoni mwa wiki, mkurugenzi wa elimu na umma TRA Richard Kayombo alisema mamlaka hiyo inahusika na kuhakikisha serikali inakusanya kodi stahiki na sio urejeshaji wa fedha za kashfa kama ESCROW. Kayombo alitoa ufafanuzi wakati alipoulizwa na Nipashe juu ya utaratibu rasmi uliopo wa urejeshaji wa fedha hizo, ambapo endapo wanufaika zaidi wa mgao wa Rugemalila watataka kufuata nyayo za Ngeleja. Akifafanua zaidi juu ya suala hilo, Kayombo alisema TRA haihusiki na fedha zilizochotwa kwenye akaunti ya Tegeta ESCROW kwa kuwa hazikuwa mali yake. Aidha, Kayombo alisema TRA haiwezi kuzungumzia fedha hizo kwa kuwa hazijawahi kuwa mali yake na kuelekeza watafutwe wenye fedha hizo kwa ufafanuzi zaidi. Taarifa zaidi unaweza kusoma kwenye gazeti hili Nipashe. Walokole wafa maji wakibatizwa mtoni. Taarifa inatokea kule Rombo Kilimanjaro, ikiwa inasema waumini wawili wa kanisa la Pool of Siloam Ministry wilayani Rombo wamefariki baada ya kuzama kwenye kina kirefu wakati wakibatizwa katika mto Ungwasi. Mkuu wa wilaya ya Rombo Agnes Okororo aliambia Nipashe kwa njia ya simu jana kuwa waumini hao walipoteza maisha wakiwa kwenye ibada ya ubatizo, wakiwa ni miongoni mwa watu wazima 30 waliokuwa wameandaliwa kubatizwa kabla ya zoezi hilo kuvurugika. Taarifa inasema waliokufa walisababisha zoezi hilo lisiendelee tena, na hivyo hao wengine waliokuwa nao wabatizwa wakanusurika, ila polisi wanaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hilo, alisema Hokororo. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Nipashe, unaweza kuendelea kusoma. Malinzi yapigwa kalenda kortini. Taarifa inatokea gazeti hili pia ikisema kesi ya kutakatisha dola za Kimarekani 375,418 inayowakabili vigogo wa shirikisho la mpira wa miguu TFF Jamali Malinzi na mwenzake imepigwa kalenda jana baada ya upande wa jamhuri kudai upelelezi bado haujakamilika. Madai hayo yalitolewa jana mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Leonard Swai alidai kwamba kesi hiyo ilipangwa kutajwa jana na kwamba upelelezi wake bado haujakamilika. Kwa taarifa zaidi utazisoma kupitia gazeti hili Nipashe. Kwenye ukurasa wa 4, serikali kuanza kulipa madeni. Kinasema serikali imetangaza kuwa itaanza kulipa malimbikizo ya madai yote ya watumishi wakati wowote kuanzia sasa, wakiwemo wastaafu sambamba na kupandishwa vyeo watumishi wenye sifa. Mpango huo ulitangazwa jana na waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora Angellah Kairuki katika kikao chake na watumishi na halmashauri ya manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Lakini pia Kairuki alisema katika mwaka wa fedha serikali imetenga ajira mpya 397 mbali na zile 140 za kuziba upungufu walioondolewa kazini kutokana na kugushi vyeti vyao. Taarifa zaidi zipo gazeti hili Nipashe, unaweza kuendelea kuzisoma. Lissu wafyatuka tena hilo ni gazeti Mtanzania kurasa mbele limeandika Lissu wafyatuka tena, watatukamata lakini sheria haiwezi kutufunga. Wanaongea habari za kuongeza muda wa urais, tuwaambie tu huo wanaoleta ni ujinga. Nimeambiwa jiandaeni, Lowassa atafikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa uchochezi. Hizo ni taarifa zimeongozana kwenye taarifa ya Tundu Lissu. Sekta ya utalii Zanzibar njia panda, aliyedaiwa kufariki dunia afufuka. Jiji la Arusha laipa BAKWATA kiwanja. Hilo gazeti Mtanzania limeandika hivyo kwenye taarifa zake. Taarifa zaidi kwenye kurasa za ndani, Jaji Mutungi sihusiki na vibali mikutano ya kisiasa. Taarifa inasema msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amesema hana mamlaka ya kutoa vibali vya kufanyika kwa mikutano ya ndani au nje pamoja na maandamano kwa vyama vya siasa. Kauli hiyo imekuja siku chache baada ya watu mbalimbali kulalamikia Jaji Mutungi kuwa amekuwa akinyamaza ukiukaji wa sheria ya uanzishaji wa vyama vya siasa ambayo inavipa uhuru wa kufanya mikutano pamoja kama moja ya kazi zake. Msajili huyo pia anatupia lawama kwamba anakibeba Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuruhusu viongozi wake kuendelea kufanya mikutano ya ndani na nje huku vyama vingine vikizuia kufanya mikutano. Miongoni mwa vyama vinavyozuiliwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo baadhi ya viongozi wake wamekamatwa katika maeneo mbalimbali na kuwekwa mahabusu kwa amri ya wakuu wa wilaya. Akizungumza na Mtanzania katika mahojiano maalum ofisini kwake jijini Dar es Salaam, Jaji Mutungi alisema wenye mamlaka ya kutoa vibali vya mikutano ya vyama vya siasa ni jeshi la polisi kulingana na eneo husika na si ofisi yake. Taarifa zaidi utasoma kupitia gazeti hili Mtanzania. Gazeti Tanzania Daima lenye kurasa mbele limeandika Lowassa kufunguliwa kesi ya Nyerere, mawaziri wawili waugua kipindupindu. Taarifa iko katika ukurasa 17. Madiwani waliojiuzuru Chadema waajiriwa halmashauri, watoto wanne wafa ndani ya gari, Haji Manara anacheka kwa dharau, Makamba amtumbua tena Heche, yumo mkurugenzi NMC, wajumbe 7 wa bodi agiza wachunguzwe. Taarifa kwenye gazeti hili Tanzania Daima ukurasa mbele. Habari Leo yenye kurasa mbele ameandika viongozi NMC wafyekwa, inspekta polisi akatwa kiganja akigombea mwanamke, Magufuli kuzindua miradi 9, vituo vya mafuta 710 vyafungwa, Watoto wanne wafia garini, waumini wawili wafia wakibatizwa. Haji Manara atoka kifungoni. Hilo ni gazeti Habari Leo ukurasa mbele limeandika hivyo. Uhuru wenyewe ameandika NMC yafumuliwa, baadhi ya vigogo watumbuliwa, wengine wahamishwa. Shibuda asema acheni wivu na husuda kwa JPM. Mwili wa mke wa Dr. Mwakyembe kuagwa leo. Chadema yazidi kumomonyoka, Lowassa amechuja. Hili ni gazeti Uhuru limeandika hivyo ukurasa wa mbele. Gazeti la Uwazi ni gazeti la Udaku ukurasa mbele kuna picha ambayo inaonyesha mtoto akiwa amefungwa kamba miguuni na mikononi akiwa hana nguo kama vile inaonekana kwenye gazeti hili ukurasa mbele. Wakati ukurasa nyuma pia kuna picha kama vile zinaonekana zilivyoandikwa kwenye gazeti hili ukurasa nyuma, gazeti la Uwazi. Gazeti la Bingwa lenyewe ukurasa mbele limeandika Steering filamu ya Niyonzima afia kwenye maua, Mourinho akimbia nyumba kisa waandishi, Mido anayekaba hadi kivuli afunga hesabu Yanga, nilijifua siku tano na ni waziri ujanja askari nimkumbatie Rooney. Huyu ni yule shabiki ambaye alionekana akimkumbatia Rooney kwenye uwanja wa Taifa ambako alikuwa anacheza mechi kati ya Everton na Gor Mahia. Juu kwa mpeleka wao Yanga, Malinzi Mwesigo arudishwa rumande, Yanga yajidhatiti kuiua Simba Agosti 23. Ni gazeti Bingwa ukurasa mbele. Ukurasa nyuma limeandika Alexis Sanchez amchanganya Wenger, Mourinho akimbia nyumba kisa waandishi, Baka chini ya Full MSN, kocha mpya itanogaje? Baada ya Bonucci, AC Milani wawataka Aubameyang na Morata, Salgado Ronaldo atazekea Madrid, Guardiola ampeleka Aguero kwa Conte. Hilo ni gazeti Bingwa ukurasa wa nyuma limeandika hivyo. Ukurasa mbele gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Yanga ya nasa kiberenge kipya kumrithi Simon Msuva, yavuta beki wa Rayon. Lakini pia Champion Cup kesho Jumatano, Bayern wanakutana na Arsenal saa 8:20 mchana. Kisa Lukaku, bifu la Mourinho na Rooney ni balaa. Julai 21 Manchester United watakutana na Manchester City saa 11 na itakuwa ni saa 11:30 alfajiri. Julai 23 Manchester United watakutana na Real Madrid saa 6 kamili usiku. Hiyo ni kwenye hizo mechi. Wanne Msimbazi wapata Zali House, lakini pia bosi Yanga amfutia kesi ya Haji Manara. Ukurasa mbele limeandika hivyo. Thierry Manzi beki huyu hakosekani katika kikosi cha kwanza cha Rayon. Ukurasa nyuma gazeti hili Mwanaspoti limeandika Sanchez Man City, Aguero Arsenal. Sergio Aguero mshambuliaji wa Man City, lakini kwa sasa hayuko kwenye mipango ya Pep Guardiola baada ya ujio wa Brazil Gabriel Jesus. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti limeandika hivyo kwenye ukurasa wa mbele na nyuma. Naam, magazeti ya kimichezo na tukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi tayari zipo kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuweza kuzipata taarifa zote hizi kila wakati zinapotufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.